Kutokea bungeni jijini Dodoma, Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia waziri mwenye dhamana Mashimba Ndaki amewasilisha bungeni hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022-2023, ambapo ameomba bunge kuidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 286.15. Kati ya fedha hizo bilioni 92 ni kwa ajili ya sekta ya mifugo na shilingi bilioni 176 ni kwa ajili ya sekta ya uvuvi. Wabunge wameanza mjadala kuhusiana na makadirio hayo, na huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni wakati wa mjadala huo.
Nashukuru kwa kuniona na kunipa nafasi niweze kuchangia katika hotuba yetu hii ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kwanza nipende kuwapongeza Mheshimiwa Waziri, naibu wake pamoja na timu yao katika wizara kwa yale ambayo wameweza kufanikiwa kuyafanya na ambayo bado yako kwenye mchakato. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mwana CCM na huwa nikipenda kushauri ukweli, napenda kutumia kati ya moja ya ahadi zetu za wanachama. Nitasema ukweli daima, fitna kwangu mwiko. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya upatikanaji wa sangara katika Ziwa Victoria ni mbaya sana. Sasa sijajua kama kwenye vipaumbele vya wizara yetu hii wameliona hili na kulitaka kulitafutia ufafanuzi. Kwa nini nasema hali mbaya? Sangara ni bidhaa kubwa sana katika soko la samaki la export katika dunia. Europe ndio soko kubwa sana ambalo zaidi ya 70% ya mazao ya samaki yanayotoka Afrika yanaenda huko Europe, zaidi ya 70%. Mwaka 2014-15 Tanzania tulikuwa tunatoa zaidi ya tani 45,000 za minofu ya sangara na mazao yake. Lakini mwaka 2021 tumetoa tani 14,000 tu. Lakini viwanda vyetu viliokuwepo mwaka huu 2014-2015 tulikuwa hii kitika kusema ajira imepungua zaidi ya 50% na leo hii tuna takriban vijana 4,000 tu ambao wameajiriwa kwenye sekta hii. Leo hii wabunge wa mikoa ya Mwanza na jirani ni mashahidi. Ukienda kuhoji wa machinga waliokuwepo mtaani miaka 10, 10 na ngapi nyuma, wengi walikuwa waajiriwa kwenye viwanda hivi. Lakini hapo zamani viwanda vilikuwa vinafanya kwa siku shifti 3 na vilikuwa operational wiki nzima, siku 7 ndani ya wiki. Lakini cha kusikitika, hali sasa hivi viwanda hivi vinafanya kazi kwa shifti 1.5 kwa siku na siku 4 tu kwenye wiki. Kwa hiyo nataka nimetoa picha hii ili tujue leo royalty iliyokuwa inapatikana kwenye biashara ya sangara ndio ilikuwa inasaidia kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. Ilikuwa inasaidia kujenga hospitali, kujenga vituo vya afya na maeneo mengine ya kimaendeleo katika nchi yetu. Lakini sasa mimi nimeangalia sana hotuba ya Mheshimiwa Waziri, bado sijaona. Je, na mimi ninaamini jambo ambalo linasababisha hali hii, ninaamini ni uvuvi haramu. Lakini nimesikitika kuona kwamba katika vipaumbele vya wizara sijaona palipoandikwa kwamba mna mkakati wa aina gani madhubuti wa kupambana na uvuvi haramu. Lakini mimi naweza kutoa tu maoni, na kama mnafanyia kazi mmesahau tu kuandika, mtanitolea majibu huko wakati mnajibu hoja zangu. Na pia tu niulize Mheshimiwa Waziri, nimefuatilia, unazo takwimu kweli kuhusu viwanda ambavyo uko navyo? Kwa sababu kati ya wageni mlioalika wamiliki wa viwanda kuja kuhudhuria bajeti hii, mmealika kampuni inaitwa Prime Catch. Lakini hii Prime Catch imefungwa miaka 10 iliyopita, hakipo hichi kiwanda.
Kuna kiwanda kinaitwa Vic Fish, hakipo, kilishafungwa hichi kiwanda. Leo hii Uganda ambayo ina sehemu ndogo sana ya Ziwa Victoria inatuongoza kwa kuwa na idadi ya viwanda vingi kuliko sisi. Leo hii kwenye nchi 10 Afrika zinazopeleka minofu ya samaki kwenye soko la dunia, Tanzania hatupo. Uganda ambao ni landlocked country inayo Ziwa Victoria peke yake, haina ukanda wa bahari kama wa kwetu, imo ni nchi ya 10 Afrika. Sasa naongea hivi kwa masikitiko makubwa sana. Yako maeneo Mungu ametubariki mno, na kikubwa ni utashi wa kutambua tatizo liko wapi, tukapata uthubutu wa kushughulikia hili tatizo ili kunusuru hali. Sasa nataka niulize, huko nyuma kuna operation ilianzishwa kwa ajili ya uvuvi haramu almaarufu Operation Sangara. Nia ilikuwa njema, lakini niulize kama wizara, je, mnayo tathmini ya operation? Kwa sababu kwa wananchi leo ukiwauliza kuhusu operation hii ni majeraha matupu. Operation iliyoenda kutia umaskini watu, operation iliyosababisha vifo kwa watu kupata mapresha. Sasa sijui kwa upande wenu serikali, tunaomba mje na tathmini. Je, operation hii ilikuwa na manufaa gani kwa nyie mnavyoona huko? Na je, mlichopanga kufanya kikaenda ndivyo sivyo, mnarekebishaje ili basi tuweze kuwa na mipango madhubuti ya kuweza, kwa sababu nimesoma gazeti la Guardian la tarehe 20 Mei mwaka huu. Wizara mlitoa kauli kwamba mmejipanga kuwekeza fedha nyingi kwa ajili ya kupambana na uvuvi haramu. Sasa nataka kuliko kwenda kulitia tena taifa kwenye hasara, tujue ile operation ilifeli wapi, hasara ilikuwa wapi, ili kabla hamjachukua fedha hizi za umma kuziingiza huko tayari muwe na tathmini na tujue mmejipanga vipi. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, unao maafisa wetu wa uvuvi katika kila nyanja, kwa maana ya vijijini mpaka mikoani. Tumewaweka hawa kule kwa ajili ya kusimamia hizi rasilimali zetu. Kama vitendo hivi vinaendelea, ina maana wao wanaviruhusu, wao ndio wapo kwenye mialo, wao ndio wapo kwenye catchment area. Je, mmewaajibisha vipi hawa wanaosimamia hii rasilimali, iwe kinidhamu ama kiutendaji? Je, wanawaletea ripoti? Hizo ripoti mnazifanyia kazi? Je, kama ni uzembe wao mmewachukulia hatua gani? Tuanze nao hawa ili watatupa majibu mazuri sana. Lakini pia hongereni, mmechukua hatua ya kukaa na wadau, kwa maana ya wavuvi wadogo, wakubwa, lakini na wamiliki wa viwanda. Tujiulize, kila mmoja yuko bita kwenye swala la uvuvi haramu, wote wahusika wako bita. Naomba tukae chini tena tujue kama kila mtu anachukia, serikali inachukia, wananchi wanachukia, wadau wanachukia, shida ni nini? Uvuvi huu unaendelea haramu. Lakini pia katika tunaona Ziwa Victoria tunalishia na majirani zetu kwa maana Uganda na Kenya, na tunaona Uganda ndio inaongoza na Uganda ndio ina control bei. Ina maana leo Uganda hafla, kwa vile wao ndio wameshika soko, wanashusha bei, inakuja kuathiri. Je, mmejipangaje kama serikali katika kulinda hawa wavuvi wetu wasipate athari? Cha kwanza kwa kukaa chini na hizi nchi jirani kuona kama tunaweza kuwa na bei elekezi ili haya mabadiliko ya kiholela yasiathiri. Lakini mjifunze kutoka Wizara ya Kilimo. Leo hii wamekuja na bima kwa ajili ya wakulima wao. Kwa nini na sisi tusione namna ya kuwa na bima ya hawa wavuvi wetu ili hali inapotokea waweze kukaa vizuri? Lakini pia muone namna gani tunaweza kuwa na soko la uhakika kuliko mtu anaenda huko usiku kucha yuko gizani anavua, alafu akirudi bei imeshuka na inakuwa hasara kwake. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nasema tunalo Ziwa Tanganyika. Dagaa zinazopatikana Ziwa Tanganyika ni dagaa ambazo ni nzuri, haijawahi kutokea. Lakini nasikitika kusema mpaka leo biashara ya dagaa hizi ni kiholela. Leo Ziwa Tanganyika, Rukwa, Katavi, Kigoma hakuna kiwanda kikubwa cha samaki, na ukiacha dagaa kule kuna samaki nzuri, kuna migebuka. Tunazo kuhe wanaita kuku wa ziwani.
Serikali imejipangaje katika kuvutia uwekezaji wa kiwanda kikubwa kwenye ziwa Tanganyika? Na kama hamna taarifa, mimi ninayo, wako wawekezaji wanaotaka kuweka kiwanda kule, lakini tangu waanze mchakato imekuwa mchakato mpaka mchakato. Fuatilieni mjue kama kuna engagement ya serikali, muwasaidie basi wananchi wetu waweze kuongezewa thamani ya mazao yao. Lakini tulikuwa tuna mpango wa kuanzisha viwanda kwenye ukanda huu wa bahari, kwamba kutoka Dar es Salaam mpaka Mtwara, Tanga, huu ukanda wote, miaka 6 iliyopita. Nataka niulize, je, kipindi chote tangu tuanze kujinasabu na Tanzania viwanda, hasa kwa maeneo ambayo tunatumia rasilimali zetu kwenye ukanda huu wa bahari, kuna kiwanda kipya kimeanzishwa mpaka leo? Na kama hakijaanzishwa ni kwa nini? Sababu mimi taarifa nilizokuwa nazo ni viwanda kufungwa tu. Sasa sijui, inawezekana hatuna huo ufahamu. Basi wakati mnajibu hoja mje mtuambie, tangu tuanze azma hiyo ya kuanzisha viwanda kwenye ukanda ule, viwanda vingapi vimeanzishwa na vina hatua gani? Kama havijaanzishwa sababu ni nini na tunajipangaje? Kwa sababu haiwezekani leo hii Morocco ambaye ana sehemu ndogo tu ya bahari atuzidi sisi kwa kuexport mazao ya seafood kwenda nje ya nchi. Kwa kweli tunamkosea Mungu, Mungu ambaye ametubariki sisi eneo kubwa sana la bahari. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, basi
Kengele ni sheria, Mheshimiwa Mariam.
napenda tu leo nimechangia kwa utulivu na kwa hisia, kwa sababu kama wizara hatutoweka mipango madhubuti katika kunusuru hali ya bahari na maziwa yetu yakaleta tija kwa taifa, tutakuwa tunamkosea sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ambaye ameonekana ni mtu mwepesi, msikivu. Kilimo tulikuwa tunapiga kelele kuongezewa bajeti miaka yote, lakini bajeti imeongezeka. Kwa kweli mimi niwaambie kweli, wizara hii mmeniangusha. Mimi hotuba hii haijanigusa. Naomba kama mna majibu ambayo kidogo yataamsha ari yangu na kuwa na matumaini mapya, mje nayo wakati mnahitimisha mjadala. Naomba kuunga mkono hoja, nashukuru sana.